E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Maramba. Hii Maramba na Maramba hii kidogo imepakana na Kwembe, naweza kusema. Kwa ipo katikati ya Kwembe na Maramba. Hii site wadau, sio ngeni kwenu. Ni site ambayo kama mnaikumbuka vizuri tulianza nayo kuanzia msingi na nikaeleza kwamba ni site ambayo ina familia tatu. Huku kuna familia tatu, alafu huku kuna frame mbili kwa sababu hapa kuna barabara ya mtaa, alafu kuna chumba pia na choo. Kwa hiyo kutakuwa kuna familia tatu, alafu hapa kuna chumba cha msela na choo chake, alafu kule kuna frame mbili. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa maelekezo kwa sasa hivi ramani yetu inaeleweka, yani tushaitoa ramani kwenye mfumo wa makaratasi na kuiweka chini. Kwa hiyo stay na mimi, lakini before ya kuanza chochote ningependa nikuelekeze. Nadhani unauona msingi wangu. Umeona msingi huu? Hili eneo ni eneo ambalo lina maji yanapita, naweza kusema. Yaani maji hapa hayakai. Umeona? Ukitizama kama kuna kabonde fulani, lakini asili ya hapa maji yake huwa hayakai kwa sababu maji yameshazuiliwa taingia nyumba za huko. Kwa hiyo maji yanapita kule kwenye ile barabara, yanapita yanafanya safari yake. Ila hapa maji yanapita na ya kukaa kidogo. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tunadhibiti kwa msingi uliokuwa imara, msingi mrefu. Nadhani unauona. Umeona msingi huu? Msingi naweza kusema mdau wangu mimi mwenyewe unanifikia wapi? Msingi unanifikia kwenye mabega. Umeona hapa? Umeona msingi hapo? Msingi unafika kwenye bega langu. Umeona? Kwa hiyo hiki ni kipimo ambacho unatakiwa kujua kwamba msingi tu unafika kwenye bega. Sasa imagine utakuwa ni msingi wa aina gani? Kwa hiyo kwa wadau ambao wanatamani kujenga ujenzi kwenye mazingira kama haya yenye changamoto, labda kuna mabonde na nini, na washauri ujenge ujenzi huu, hautoona kero ya maji. Sasa huyu pia ni mdau wangu ambaye na mwenyewe pia yupo Bongo vile vile. Umeona bwana, huyu bwana anajenga mdogo mdogo. Huyu bwana yuko nchi fulani hivi. Bwana, dunia hii ni kubwa sana. Kuna nchi inaitwaje, iko Asia. Huyu bwana yeye ndio yupo huko. Na amesema bwana Mr. House bwana, huku mimi najitafuta. Sije ukasikia niko nje ukajua labda nina miela mingi. Kwa hiyo ujenzi wake anaufanya kidogo kidogo. Tofali zake analeta mdogo mdogo. Leo kaleta 100, kesho kaleta 50, kesho kaleta hivi. Umeona bwana, anapopata tofali tunaongezea, anapopata tofali tunaongezea ujenzi. Kwa sasa hivi kafika hatua nzuri. Hatua iliyobakia hapa ni hatua ya kufunga mkanda. Lakini nyumba yake ndo kama hivi ambavyo unavyoiona. Naanza kukupa information sasa mdau wangu. Hii ni baraza ya familia ya kwanza. Baraza yake ni hii hapa. Ambapo ukiingia hapa kuna bonge moja la sitting room. Umeona kutoka hapa mpaka kule kote hii ni sitting room. Ili lote ni sitting room, sitting room moja kubwa sana. Ramani yake ipo. Ramani yake ipo na nilionyesha, ila leo siko nayo, nimeisahau, lakini kimsingi ni kwamba hili lote ni sitting room hili. Alafu hapa kuna chumba. Kuna chumba, alafu hapa kuna kijiko, pale kuna choo. Hiki ni choo, chumba master. Kwa hiyo mwenye chumba hiki choo chake kile pale. Hapa kunakuwa kuna open kitchen. Hii ni open kitchen, kijiko fulani hivi. Umeona bwana eh? Alafu familia ya pili ni hii hapa. Hii ni familia ya pili. Baraza yake ni hii hapa, bado haijapanda tofali zake. Baraza yake ni hii hapa. Ambapo hili nalo ni sitting room. Hili lote ni sitting room. Ni the same tu na huko. Umeona? Hii nyumba ya huku familia ya kwanza, hii familia ya pili. Hili lote ni sitting room. Alafu ukija hapa kuna chumba na choo kile pale. Hii hapo ni open kitchen. Umeona hiyo eh? Alafu hii ya pili, familia ya tatu inakuwa hii hapa. Ambapo na kwenyewe hapa kuna hii baraza na yenyewe itapanda. Alafu hapa kuna sitting room. Ili lote ni sitting room. Hii familia ya tatu sasa. Alafu hapa kuna chumba, umeona bwana, na choo kile pale. Alafu na hii ni open kitchen. Kwa hiyo hii ni familia ya tatu, familia ya kwanza, ya pili, ya tatu ile kule. Umeona bwana? Umeona misingi ilivyokuwa mirefu. Hapa hakuna kero ya maji tena. Tumeshaiteketeza kero yote ya maji hapa. Hapa tena hamna mazingira ya maji. Yaani nyumba kwanza yenyewe itakuwa nzuri vibaya mno. Kwa sababu nyumba hii inapolewa kwa mfumo wa hidden, na mnaelewa nyumba za hidden ninavyozifanya zinavyokuwa ndefu. Kwa hiyo ukivuta picha na huu msingi, yani itamatch, ni nyumba ambayo itatisha sana. Alafu tukija upande wa huku, huku kuna hii ni frame ya kwanza. Unaona kule zile ndo baraza zake, baraza za kwenye frame. Kwa hiyo hii frame ya kwanza baraza yake ile kule, hii frame ya pili baraza yake ile kule. Alafu hapa kuna chumba cha msela, baraza yake hii hapa.
Ambapo chumba chake hiki hapa, alafu kile pale kile ni choo kile. Umeona bwana eh? Pale ana kijijiko chake cha kizushi, alafu pale ana kichoo chake. Yaani ana kijiko na kichoo. Umeona? Hapa ana kijiko, alafu hapo ana kichoo. Umeona eh? Kwa hiyo humu akiingia analala, anaenda chooni, anapika pale. Umeona bwana? Hapa kajimaliza na mwenyewe kichumba cha msela cha kuanzia maisha hiki. Na kwenye nako anachukua kodi yake hapa. Kwa hiyo atakuwa na familia tatu upande huu, alafu upande huu ana familia ya bachelor mmoja, ana kodi zake anachukua hapa za flame. Umeona mambo yanavyoenda? Umeona uwekezaji wa kwenye maeneo ulivyo? Huu ndio uwekezaji sasa. Huu ndio uwekezaji. Ukisikia uwekezaji ndio huu. Kwa hiyo huyu hapa baraza yake ile pale ishamalizika, huyu hapa baraza yake hii hapa, alafu yule wa pale baraza yake ile pale. Hii ilijengwa kimakosa, hii haipo. Hii haipo hii. Hii ya katikati. Hii ile kule ndio itakayotumika kwenye yale matoleo. Umeona hizo? Tatu hizo. Umeona nyumba ilivyokuwa ina mvuto. Nyumba inavutia. Misingi imejengwa imenyooka, tofali safi. Umeona bwana? Umeona mambo hayo? Kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya kufunga mkanda. Tupo kwenye hatua ya kufunga mkanda. Bosi wangu nadhani popote alipo huko anajionea mjengo wake. Uzuri wa kufanya kazi na Mr. House, unaona maendeleo ya kazi yako, unaiona. Udanganywi, hauambiwi sijui nini, sijui, unajionea mwenyewe. Lakini kuna mtu mpaka leo hii eti analia, nimetapeliwa, fundi sijui nimemwona na posti kazi sijui nini na nini kanitapeli. Sasa unatapeliwa vipi wakati kuna Mr. House ambaye anaanza kazi, anachimba msingi, anajenga tofali za msingi, anajenga boma, anafunga renta, anapaua, anaanza finishing, unamuona, alafu unasikia kuna mtu anatapeliwa. Sasa unatapeliwa vipi? Mimi ndo nataka kujua. Wakati unamuona kabisa huyu mtu yuko real, anafanya kazi. Kwa nini uende kwa matapeli? Hiyo yote ni kwa sababu ya kutaka slope slope. Unakutana na Mr. House anakupa BOQ yako kwa maana ya bill of quantity, unasema nyingi. Ukienda unakutana na wapigaji huko wanakuchaji gharama kidogo, lakini bure ni ghali. Kila siku nasemaga Mr. House akikwambia surveyor 100,000 kuja kuona eneo lako, unaona da, huyu fundi wa aina gani huyu? Hivyo vitu vina sababu, ili mimi nisishawishike kuchukua cha kwako. Sababu na mimi pia nina roho, mdau wangu. Hii mi project yote ninayoenda ninayoiposti, hela zake ninazopewa ni nyingi, lakini sipewi hela zote mimi. Hela zote nagawana na mafundi, hela zote tunanunua material. Kwa hiyo nifanye na mimi nisiingiwe na tamaa ya kuchukua hela yako, kwa sababu na mimi pia ni binadamu. Ndio pale ninapokuwa na chaji bei ambayo mimi sitoingiwa na tamaa. Nikikudhulumu basi ujue nitakuwa nimepata dhambi kubwa sana, kwa sababu riski yangu inanitosha unayonipa. Naitwa Mr. House Decoration. Kama bado utakuwa huja subscribe, fanya subscribe.